Hii ni Wasafi News na kama tunavyoshuhudia hapa, hii ni moja ya maandamano ambayo yamefanyika leo katika viwanja hivi vya Kwaraa, ambako leo ilikuwa ndio siku ya kilele cha watu wasioona duniani, ambako kitaifa yamefanyika hapa mkoani Manyara. Na hapa sasa kitu ambacho cha kushangaza na watu wengi wameshikwa na butwaa baada ya mdau mmoja kutoka hapa mkoani Manyara kutoa misaada ya fimbo 500 kwa watu wasioona, hii ikiwa ni sehemu mojawapo ya kutatua changamoto ya watu wasioona ambao wengi wameshindwa kununua kutokana na bei kuwa kubwa za fimbo hizo. Baada ya kumkabidhi fimbo hizo, naibu waziri wa vijana, kazi, ajira na watu wasiojiweza akawa na haya ya kuzungumza.
Tumeona hawa ndugu zetu wanakuja Manyara, wasiondoke mikono mitupu. Sisi MATI huwa ni watu wa maneno machache, kazi kubwa inayoonekana. Kwa hiyo tumeleta zawadi chache mara baada ya kuona ujio huu na kupata taarifa za ujio huu, tuliagiza fimbo nyeupe kwa ajili ya kusupport ndugu zetu wasioona. Kwa hiyo mheshimiwa, naomba fimbo zile ziletwe ni kukabidhi hapa. Tumeleta fimbo zipatazo 500. Iko flexible kujikunja na kuzikunjua bila tatizo. Kwa hiyo wanapokwenda aidha anavuka barabara, inapofika usiku zinakuwa ziko na high reflective, zina mwanga mkali sana wa kuweza kumuonyesha mtu ili aweze kumsaidia anayetumia chombo cha moto au mtembea kwa miguu. Kwa hiyo kwa kuunga mkono juhudi za serikali yetu ya jemedari wetu Rais Samia Suluhu Hassan, tumejitolea fimbo hizi 500 ili ziweze kuwasaidia ndugu zetu kokote nchini.
Na kwa upande wake naibu waziri huyo ambaye amemwakilisha waziri mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa akachukua nafasi ya kumkabidhi fimbo hizo mwenyekiti wa chama cha watu wasioona hapa nchini ili kuwakabidhi watu hao wasioona, huku pia akitoa tamko juu ya mdau huyu ambaye amefanya jambo la kiungwana.
Nimekabidhiwa fimbo 500, hatujahesabu kwenye box, lakini na uhakika ziko sawa sawa. Lakini nimepewa moja ya mfano ambayo na mimi nimetumia wajibu huo na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na viongozi wote kwa niaba yenu ambao mko meza kuu, wa bunge na waheshimiwa wote, tunamkabidhi sasa mwenyekiti wa shirikisho hilo. Kwa hiyo yeye ndo atajua utaratibu wa namna gani zitawafikia katika maeneo mengine ya mikoa. Mungu awabariki sana.